Sana. Hii ni TRC Reli TV na mimi naitwa Beni Mwanantala. Kama kuna jambo ambalo tunapaswa kuipongeza serikali ya Tanzania, basi ni ukamilishwaji wa miundombinu hii ya SGR, ambapo hadi hii leo tunashuhudia abiria wanatoka Dar es Salaam mpaka Dodoma kwa usafiri wa haraka kabisa, lakini pia usafirishaji wa mizigo. Sasa kitu kingine ambacho watu wengi hawafahamu, ngoja tuwaambie. SGR imekuwa kama ufunguo wa fursa zingine kwa makundi mbalimbali ya vijana. Kwa mfano tu, nimetumia zaidi ya kilomita 400 kutoka Dar es Salaam hadi hapa Dodoma kuja kujionea namna ambavyo baadhi ya vijana wametumia fursa ya SGR kuweza kujiajiri. Wapo bodaboda, wapo madereva wa bajaji, lakini pia wapo wengine ambao wametumia pia stesheni hii ya Dodoma kwa ajili ya kuuza zabibu kwa abiria wanaopanda na pengine wanaoshuka. Sasa kufahamu yote haya, karibu sana uweze kuungana nami katika simulizi hii nzuri na ya kuvutia. Mimi naitwa Beni Mwanantala, nipo Dodoma. Makundi mbalimbali yameweza kunufaika na uwepo wa mradi wa SGR. Kwa mfano, tunaye mwanadada huyu afahamikaye kwa jina la Teresia Joseph. Yeye alikuwa ni mamalishe wa kupika chakula hapa Dodoma, lakini baada ya uendeshaji wa SGR kuanza, akaachana na biashara mamalishe na akahamia katika uendeshaji wa bodaboda kwa maana ya afisa usafirishaji. Yeye anasemaje? SGR imekuwa na mchango gani kwake katika maisha yake? Huyu hapa.
Mimi kama mtoto wa kike nafurahia sana fursa ya mama, imeniwezesha, nasongesha maisha yangu, napata kipato, nalisha familia yangu, nasomesha, pia nalipa kodi ya nyumba. Kwa hiyo nafurahia sana fursa ya SGR.
Mtazamaji, sio bodaboda tu, hata bajaji wameshukuru uwepo wa mradi huu wa SGR.
Kusema kweli huu ni muujiza mkubwa, kwa sababu tulikuwa tunakaa muda mrefu hatupakii, maisha yetu yamebadilika. Yaani hata kutafuta kwetu sasa hivi fedha hatutafuti kwa shida tena. Yaani tunajisikia raha.
SGR imeleta mabadiliko makubwa. Teknolojia haipingiki. Teknolojia ikifika kwenye wakati wake itasema. Ukiwa kwenye nafasi, hata kama hutotaka kufanya, teknolojia itakuforce ufanye.
Utakubaliana nami kwamba SGR ni ufunguo wa fursa. Kina mama ambao wameitumia fursa ya uwepo wa stesheni hii ya Samia Suluhu Hassan hapa Dodoma wanafanya biashara ya kuuza zabibu na waini. Nimejaribu kuzungumza nao, wanasema kwa siku, kwa mfanyabiashara mmoja kwa siku anaweza kauza karibu shilingi 150,000 hadi 200,000 kama mambo yamechangamka. Manake ni kwamba SGR imewafungulia fursa kubwa wafanyabiashara hawa.
Kwa hiyo tunashukuru SGR imetupunguzia kulandalanda mama mitaani huko. Tunaopata tunashukuru.
Zamani nilikuwa nikifanya biashara mtaani, nikiuza 500 zabibu moja, napata kipato kikubwa tofauti na zamani.
Sisi wamama tulikuwa tunauza sehemu mbalimbali, mojawapo sisi ilikuwa tupo mastendi. Baada ya kuona stendi kumekuwa changamoto, tumekuja huku SGR. Mama Samia, sisi tunakushukuru, tunaomba uendelee kutupambania sisi wamama.
Mtazamaji, utakubaliana na mimi kwamba SGR ni ufunguo wa fursa. Tazama kundi la kina mama ambalo limenufaika na uwepo wa station hii ya SGR hapa Dodoma. Tunakwambia hivi, TRC, reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, kazi iendelee na zabibu wanauza. Mimi naitwa Beni Mwanantala.